Tunaweza kupata mazao mazuri bila maandalizi? Basi yanayofanyika sasa hivi na chama chetu ni maandalizi ya uchaguzi mwaka kesho kwa serikali za mitaa na vijiji. Kwa hiyo mambo ambayo tumekuja kufundishwa hapa kwa kweli ni ya msingi na ni ya kuzingatia sana. Msitoke kama mlivyokuja, basi mtoke mmepata faida. Yale ambayo tumekwenda kuambiwa wale makatibu, makabrasha yale sio ya kukaa nayo, ni ya kwenda kuyafanyia kazi. Mimi nitaomba sana nipate ratiba ya kwenye matawi ili niweze kujua na katibu wangu tawi fulani linafanya lini, ili tuweze kuja kusikiliza mnayofundisha kule, kama ndio haya yaliyozungumzwa hapa. Kwa hiyo mtatuletea hizo ratiba zenu, lakini pia yamezungumzwa mambo mengi hapa mazuri tu ambayo wote kwa pamoja tumesikia, sio wengine watoka hapa, bwana fulani kazungumza hivi kazungumza hivi, kalenga mtu. Hamna jambo limeletwa hapa kumlenga mtu yoyote. Haya mambo yote yamekuja ni mafunzo. Jamani, hebu tutulie kwanza. Chama chetu ifikapo mwakani 2019 tufanye vizuri. Nyinyi mnajua ile mwaka 2010 na ngapi, 15 tulipata shida sana. Ni kweli wa wazi, sisi kata yetu iliathirika. Kata yetu tulikatika, kuna baadhi ya wanachama wenzetu walitupiga X kwenye kura za rais na hata kwa wabunge. Sasa tutakapokwenda kujisajili, hilo jambo litakuwa halipo. Tutakuwa tunakufahamu mapema ulikolala nyumbani kwako, tunajua fulani hajatuunga mkono. Kwa hiyo tutajua huyu sio mwanachama mwenzetu, na wakubwa watakuwa wametoa maelekezo ni nini kifanyike. Lakini imezungumzwa habari ya kuwa miezi mitano iliyobaki sasa sio mambo ya kwenda kutekeleza ilani. Mambo yaliyobaki sasa hivi ni namna gani kujenga mahusiano na wananchi kule mtaani, hasa wale viongozi wa serikali, kwenda kuendelea kujenga mahusiano mazuri, kufanya mambo mazuri. Hata kama kuna mambo uliharibu nyuma kidogo, sasa hivi ni rahisi kufuta. Miezi mitano ni mingi. Hata ukienda kwenye vitabu vya dini wanasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakosea asisamehewe. Kwa hiyo unaweza tukarekebisha sasa hivi yale mambo madogo madogo ambayo tulifanya tofauti. Tuende mitaani, tuibue kero za wananchi, tusikilize kero za wananchi na kuzitatua kama semina yetu ilivyoelekeza. Kata yetu ninawaamini, ndugu zangu viongozi, ninaomba mtoke hapa na sura moja. Sisi chama hapa na serikali tunashirikiana vizuri. Kila jambo likitokea tunaitana, tunaelezana. Mifano iliyoelezwa ndio hiyo, kama katibu anaweza kuzungumza. Lakini hata vinywaji vinavyopatikana hapa leo, sisi tuliongea na serikali tu, jamani, leo tuna kikao, hebu angalieni tutafanya nini. Sikujua wangefanya makubwa. Hebu jipongezeni bwana.